Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 Muhina. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa muungano wa Azimio la Umoja na hasa chama cha ODM kimeweza kufanya mabadiliko ndani ya muungano huo ama chama hicho, ambapo ni rasmi kwamba sasa wale ambao ni magavana Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii na yule ambaye ni Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye pia ni gavana wa Mombasa na yule ambaye ni seneta wa Vihiga, namzungumzia Mheshimiwa Godfrey Osotsi, wameweza kuteuliwa kuweza kuongoza chama cha ODM. Kulingana na taarifa ambayo tumepokea ni kwamba viongozi hao wamepewa nafasi ya kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM, na vilevile wakati huo huo ni kwamba yule ambaye ni seneta wa Nairobi Edwinsifuna ataendelea kuhudumu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, na yule ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye ni governor wa Homa Bay amepewa nafasi ya kuweza kuhudumu kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Mabadiliko hayo yanajiri wakati ambapo viongozi wa Azimio la Umoja ama viongozi wa chama cha ODM waliweza kufanya mabadiliko hayo baada ya yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, bila kusahau yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi na Opiyo Wandayi kuweza kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Ni mabadiliko ambayo imeweza kufanywa siku ya leo, na sasa viongozi hao wamepewa majukumu hayo ya kuweza kuendelea kuongoza chama hicho. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hayo majina ambayo yameweza kutangazwa ama kutajwa yanafaa kuwa mahali hapo, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?